Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa tuzungumze soka. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana zao. Leo niko na chuma cha trending story vipi kabisa.
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana. Yes, nashukuru Mungu niko vizuri.
Chuma cha Mjerumani wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya Stade Malien. Unaona Simba Sports Club wakipata alama tatu kutokana na hiki ambacho umekizungumza, wanaenda kwenye mechi ya ugenini, ndio mechi ambayo wanaamini wataanza kufanya comeback na kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi lao CAF Champions League.
Mimi kwangu Simba inaweza kushinda, inaweza kusuluhu, inaweza kufungwa nyingi tu, endapo wachezaji wataamua kujipambanua. Benchi litakapokuwa limesahisha makosa yake, Simba inaweza kushinda. Kama itaenda vile vile inaweza kufungwa vizuri tu, kwa sababu kuna assignment ambayo Simba wamepewa Stade Malien kuweza kuwakomalia Esperance de Tunis kwao. Sio kila timu inaweza kutoka ukanda wa kwetu huku. Amini ninachokwambia, kama wale jamaa wamekaza vile, wewe ukienda kule unaweza kukaza. Kwa maana yake nini? Simba wanapaswa mechi hii kuivalia njuga kweli, kupambana kweli, lakini vinginevyo inaweza kufungwa vizuri sana. Makosa ya Simba ni namna ambavyo Simba inavyojilinda. Inafanya makosa mengi sana, hasa inapokutana na ubora wa wapinzani ambao wanatumia sana flanks, ambao wako direct sana, ni hatari kwa Simba. Kama utakuwa umefuatilia, Petro de Luanda haikuzidiwa hapa na Simba. Uongo kweli? Ilizidiwa nini? Petro inakwenda tu on target, impata la kutosha na ikatumia nafasi moja ikashinda. Unalipata ninachosema? Kwa maana yake nini? Hawa kina Mligo wote kucheza as a teamwork. Na ni siri ninachokuambia. Ili Simba wapunguze idadi ya kufungwa au washinde hii mechi au wapate sare, Kagoma awemo. Akikosekana Kagoma na kina Kante hawa, umtegemee Kante. Shughuli ngumu sana. Kwa sababu shida ya magharibi ni fitness kwanza. Ni watu ambao wanapenda kujihadi mwanzo mwisho, wana nguvu, aggressive sana. Sasa huku viongozi wamegawanyika, wanategemea nini? Ili Simba kushinda Mali ni sala na dua au dua na sala sana, vinginevyo hali ni mbaya.
Sipigwe sana.
Nakwambia ule uhalisia. Ili Simba ishinde kule ni dua na sala, lakini vinginevyo inaweza kufungwa Simba. Sitoshangaa hilo jambo kulingana na mwenendo wa uongozi mpaka dakika hii ulivyo, lakini vinginevyo hali ni ngumu sana. Simba anapaswa kupambana kweli kweli. Sisemi kwamba Simba wanakwenda kufungwa, ila wanapaswa kupambana kweli kweli. Coach manager anapaswa kuwasoma Stade Malien kweli kweli. Wapi kuna makosa? Je, nianze na force number 9 tena au nianze na striker halisia? Kwa sababu ni mechi ambayo itakao. Halafu haya mambo sio kutafuta suluhu away tu, hapana. Hizo ni akili za kindezi. Unaweza ukashinda hata away. Sisi tumeshakali, unajua away ukapata hata sare au draw, wewe mnalemazana nayo.
Sio tu kwamba mechi,
Mnajilemaza wenyewe. Mbona Petro kashinda hapa nyumbani? Raja mbona alishinda hapa? Jwaneng Galaxy mbona ilishinda hapa? Al Hilal mbona ilishinda mbele ya Yanga? Why wewe ushindwe kushinda? Unaelewa vizuri? Una nguvu gani huku nyumbani? Unatupa mashaka kwenye ubora wako wa ushindani kimataifa kwamba huku kuna nguvu nyingi ambazo unazitumia lakini sio kwenye pichi.
lakini Simba anataka kushinda
Yes, kushinda kama Simba ikishinda confidence itarudi na kuanza kupambana kwenye kundi. Lakini vinginevyo maana mpaka dakika Simba kwenye kundi lake ndio Simba inaonekana ndio timu kibonde.
kwa sababu yuko wa mwisho.
Kwa mujibu wa takwimu si mechi moja moja. Kwenye mechi moja ya kundi la Simba mpaka dakika hii Simba ndio timu kibonde. Kwa nini haina alama? Si ndio? Maanake kama ikishinda itaanza kuondoka kwenye ukibonde sasa, kuanza kufukuzia kundi kwenda robo finali. Lakini mpaka dakika hii kwa herufi kubwa Simba ndio kibonde wa kundi. Mungu ana maguvu sana ujue. Nakwambia, kwa inapaswa kupambana kuondoka kwenye ukibonde kuja kusaka alama kuzipata.
Kwa tunavyomtazama kocha ndiye ambaye amebeba malalamiko mengi kwa upande wa mashabiki wao. Labda pengine kwenye mchezo huu anaweza akamepewa assignment na mashabiki, maana tunajua Mashabiki wa timu zetu uvumilivu hawana kabisa.
Nadhani kocha anafanya kazi kwa taaluma yake, sio kwa pushing ya washabiki. Yule ameajiriwa kwa ajili ya kazi ile. Kwani uongozi wa kuona mashabiki, sio ajili mashabiki ndio makocha. Kwa hiyo tumwachie kocha afanye kazi yake. Simba wanapaswa kuwa watulivu hata kama akifungwa hii mechi, watulie. Timu yao waijenge vizuri, wapambane.
Bado endelee kujenga timu.
Waondolewe si kuijenga timu sio kana kwamba usajili na kadhalika. Kuijenga timu wao wenyewe tu kuwa wamoja, wao wenyewe kuwa wamoja, wao wenyewe. Unaelewa? Iko namna hiyo.
Na maana kwa namna hiyo AMBOKILE Simba wanavyotuambiaga tunajenga timu inakuwa ni sio kweli, maana ndani kama hivyo kunakuwa na mpangaranyiko.
Simba sio KMC, sio Simba sio Academy. Wao ukisikia kiongozi anasema bali kama tunajenga timu, si ndio? Kwamba tumesajili kwa ajili ya kujenga timu, anakwepa matokeo ya baadaye kwa washabiki wa kimuhoji mbona tumekosa kila kitu. Kwa sasa hivi viongozi wa Simba maji yako hapo. Unamdanganya nini mwana Simba? Mwana Simba sasa hivi anahitaji vikombe. Mwana Simba sasa hivi anahitaji mataji. Sio renki ya kafu. Renki ya kafu unayo, vikombe huna. Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Nafasi ya pili kila msimu, ya tatu. Vikombe huna, unajenga kikosi kila siku. Sio kweli, ile ilikuwa ni siasa. Na ndio maana nilikataa mapema kabisa.
Ibrahim AMBOKILE, kwa unavyoona sasa kuelekea huu mchezo Simba vile ambavyo wanavyojitoa, unaweza ukatoa asilimia ngapi kwa wao kuweza kuperform kwenye ushindi zaidi?
Yaani kusema kwamba washinde asilimia.
Asilimia ngapi unaona Simba anaweza kuwini game?
Kwangu mimi Simba inaipa 30% ya kushinda.
Ni mbona ndogo sana hiyo?
Si ndio za kushinda? Kwa hiyo tuseme 100. Naipa 30% Simba kushinda kwenye mechi dhidi ya Stade Malien.
Maana kuna 70 nzima hapo.
Yaani ikitokea imeshinda ni 30. Si ndio? Kwa mimi Simba naipa 30% kushinda hii mechi.
30 katika 100.
30 katika 100. Inataka kupambana. Hii ligi ya mabingwa. Hakuna KMC huku. Si TRA United. Kwamba uwanja umeinama hivi watu wanakuja.
Yes, huyo ni Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, na tumezungumza naye vitu vingi sana. Umesikia vile ambavyo tumezungumzia michezo ya kimataifa upande wa Young Africans, pia Simba Sports Club, na ameweza kutoa mtazamo wake kuelekea michezo hiyo. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo ukatuambia kuelekea kwenye michezo hiyo nini ambacho nakiona kwa upande wa Simba, lakini pia upande wa Yanga. Uwe na siku njema, lakini kabla ya hapo fahamu kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana katika matawi yetu ili uweze kupata huduma bora sana. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, wala usiogope vioo. Tunatoa huduma kwa bei nafuu sana, na ukifika mabango yanajieleza. Kwa shilingi 2000 za Kitanzania utaweza kunyoa mitindo yote ya nywele. Unisex ni kwa wakaka na wadada pia. Lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub, tunafanya pedicure, tunafanya manicure. Huduma nyingi sana pale utazipata kwa bei nafuu, affordable kwa Mtanzania pia wa kawaida anaweza akapata huduma safi kabisa. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali. Tuna tawi pale ambalo linapatikana pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, na pia kwa Kigamboni tunapatikana maeneo mawili. Tupo Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na Kigamboni Mikwambe mali asili pale. Na Tuangoma tuna tawi jingine jipya kabisa ambalo tumefungua kwa ajili yako siku ya leo. Fika pale uweze kupata huduma bora, huduma safi kabisa, na tembelea Instagram page yetu kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri za saluni yetu, wateja zetu wakipendeza, pia uweze kujionea mandhari nzuri kabisa ya saluni, pia vinyozi wetu vile ambavyo wanatumia vifaa vya kisasa kutolea huduma. @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram. Lakini pia nikupe habari njema kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma. Nikizungumzia Kisasa mkoa wa Dodoma, inapatikana hoteli bora kabisa inaitwa Brand Hotel. Unapofika Dodoma kwa ajili ya activities zako mbalimbali, basi wachague Brand Hotel kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa ya malazi, chakula, vinywaji vinapatikana pale. Accommodation zao ni kwa bei tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako, vyumba ambavyo pengine unaona hiki ndio kitanifaa cha design hii, basi bei zao ni affordable na ni hoteli kubwa kabisa kama unavyoiona hapo. Na pia Brand Hotel wana chakula kizuri, vyakula vya kimataifa. Kwa hiyo wageni wa kimataifa waichague Brand Hotel kwa ajili ya kupata chakula kizuri, lakini pia vyakula vya Kiafrika utavipata pale. Brand Hotel utapata vinywaji vya aina vyote. Wale ambao wanapendelea cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, lakini pale wale ambao wanapenda soft drink na hard drink Zinapatikana. Pia wana swimming pool pale, huduma inapatikana nzuri kabisa, na weekend wanakuwa na pool parties zinakuwa zinaandaliwa. Unaweza kufika pale na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma hizo bora kabisa. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, Brand Hotel wanakukaribisha sana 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 pale Dodoma kwa ajili ya kuweza kujipatia kumbi bora kabisa, na tembelea Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora pale kama booking, lakini pia kuweza kujionea picha za hoteli yao ilivyobomba kabisa. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.